Litabadilisha umbo na kuunda umbo la omega, ambapo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu atakagua gwaride likiwa katika umbo hilo. Omega ni herufi ya mwisho ya alfabeti ya Kigiriki na hapa inamaanisha mwisho wa uongozi wa serikali awamu ya 4. Baada ya hatua hiyo, gwaride litatoa salamu ya heshima kwa rais anayemaliza muda wake. Bendi itapiga wimbo wa retreat na bendera ya Mheshimiwa Rais itateremsha. Kuteremshwa kwa bendera ya Mheshimiwa Rais kutaashiria mwisho wa uongozi wa serikali awamu ya 4. Baada ya kitendo hicho, tutamuomba Mheshimiwa Rais anayemaliza muda wake kuelekea kwenye jukwaa la kuapishiwa rais mteule. Kitendo kitakachofuata baada ya hatua hiyo ni Mheshimiwa Rais mteule na Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wataapishwa. Baada ya kuapa, Mheshimiwa Rais mteule ataketi kwenye kigoda na kukabidhiwa silaha za jadi, mkuki na ngao kama ishara ya kuwa Amiri Jeshi Mkuu.
Naam, huo unaona ni pikipiki hizo, ni msafara wa Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Tanzania, Rais Jakaya Mrisho Kikwete akiingia katika uwanja huu wa Uhuru.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ameingia uwanjani sasa.
Vifijo na nderemo vimetawala katika uwanja, na kama kawaida Rais Kikwete ni mtu wa tabasamu, mtu wa bashasha, anawapungia watu mikono, anasalimia pande zote, akiwa na furaha kweli kweli. Bila shaka anasema asante Mungu, naweza kutimiza kukamilisha awamu yangu ya uongozi na kuiacha nchi ya Tanzania ikiwa katika hali ya usalama na amani kama ambavyo aliipokea kutoka kwa rais wa awamu ya 4. Ni msafara huo wa rais na watu wanashangilia kweli kweli, vifijo na nderemo kila mahali. Rais anasalimia. Wow. Kwa kweli inapendeza. Wananchi wanampungia mkono. Haonga, kumbe watu wako ndani ya uwanja ni wengi, hadi nje ya uwanja pia ni wengi zaidi.
Naam, mtazamaji, kama unaweza kuona katika uzio huu ni nje ya uwanja wa Taifa. Kuanzia katika huu uwanja wa Uhuru watu wameenea, wamejaa kweli kweli, lakini pia katika uwanja mpya wa Taifa. Kumbuka viwanja hivi viko viwili, uwanja wa Uhuru ni maarufu watu wanaita shamba la bibi, lakini uwanja wa Taifa ni uwanja mpya. Kwa hiyo watu ni wengi kweli kweli na wanafurahi kumwaga na baba. Maana amelea Tanzania katika kipindi cha miaka 10. Unajua ni historia, tunaandika demokrasia tano. Pale naona wanazungumza na mkuu wa Kikwete na mkuu wa majeshi, wanapungia watu mikono kwamba kwaherini na asanteni kwa ushirikiano, maana ili uweze kufikia hatua hii ni ushirikiano wa watu wengi kwa kweli.
Na Haonga, Rais Kikwete ni rais wa watu, ni mtu ambaye anawapenda watu na watu wanampenda
Unaweza kushuhudia mikono inavyokwenda, watu wanatamani kuruka uzio kumshika.
kweli, kuruka waende wakamsalimia na wapeane naye mikono pale kweli.
Bila shaka tunatoa funzo kwa dunia kwamba maisha ya siasa si uadui, siasa ni ndugu moja. Unaona watu wana
Na umesema hivyo, nimemwona pale Mheshimiwa Mrema yuko katika, ni miongoni mwa hadhira ambayo amekuja kushuhudia na tukio hili, na viongozi wachache kutoka vyama vya upinzani wako hapa kuweza kushuhudia. Bila shaka tutaweza kuwaona kadri muda unavyokwenda, tutaweza kuwaona kwa karibu, tujue ni nani na nani wako wakishuhudia tukio hili. Huyo ni Rais Jakaya Kikwete akipunga mkono, anawapungia mkono wananchi na wananchi wanafurahi kweli kweli.
pale.
Mwinyi anawaza, anasema zamu yangu nilifanyiwa hivi. Mkapa naye anasema na mimi nishafanya hivi. Atakaa bench Mkapa, Kikwete naye atasema nami zamu itakapofika ya JPM naye atafanyiwa namna hii. Huu ndio utamaduni ambao tumerithishwa katika zile nguzo imara za baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abedi Amani Karume. Hiki ndicho kinachoishinda dunia ambacho sisi tunaweza.
Kwa kweli.
Haya ndiyo yanayoishinda dunia. Kuna mazungumzo mengi yakiendelea kutafuta haya ambayo sisi tunayo, kutafuta amani haipatikani. Angalia mashariki ya mbali, kuna watu wanawakumbuka.
Na bila shaka naambia umekuja, upo. Nakushukuru sana. Mimi ndio naondoka hivi, eh?
Mkuu wa majeshi pale pembeni yake Davis Mwamunyange.
Mwamnyange. Basi kwa mujibu wa ratiba, atakapofika nafasi ile ya akishuka kwenye hilo gari na ndio amefika, anatoka kwenye gari, ataelekea moja kwa moja kwenye jukwaa la kutolea heshima, ambapo hapo atapokea salamu ya heshima na mizinga 21 kupigwa pamoja na wimbo wa taifa kuimbwa. Na tayari rais anaelekea kwenye jukwaa la heshima, ambapo pale atapokea salamu ya heshima na mizinga 21 itapigwa. Bila shaka ni kutoka kwa vikosi, kutoka kwa gadi ambazo ziko hapa katika uwanja huu, ambavyo vimejipanga mahususi kwa ajili ya shughuli hii ya kuapishwa kwa rais wa awamu ya tano, lakini pia kumwaga Raisi Kikwete ambaye anamaliza uongozi wake wa awamu ya nne.